EMMTV, God with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Patrick Makundi.
Karibu sana.
Her name?
Nina ushuhuda wangu kwa kifupi sana.
Amen.
She has a testimony.
Karibu.
Siku ya jana
Ndio.
Yesterday,
niliamka asubuhi,
Ndio.
wake up in the morning,
moyo wangu ukawa hauna amani kabisa.
my heart didn't have peace.
Ndio.
Nilivyokaa nikatafakari, nikasema kuna nini?
And I was meditating and asking myself, what is the problem?
Mm.
Nikamwomba Mungu tu kwa kifupi.
I pray God, shed prayer.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe kinachoninyima amani.
And I tell God, show me what
Ndio.
Baada ya hapo, kwenye saa 5
take away my peace.
Ndio.
In the night, in the
asubuhi
Ndio.
morning,
nikapigiwa simu kutoka shule mahali binti yangu anasoma.
Ndio.
I was called where my daughter is studying.
Mwanafunzi mwenzake akaniambia,
Another student
Ndio.
akanisalimia vizuri, nikamwambia hujambo.
Mm.
greeted me very well.
Akaniambia Paula amenituma.
She said, Paul
Mm.
Akaniambia
Mm.
sent me to tell that
nikwambia anaumwa.
Ndio.
Paul was sick.
Nikamwambia anaumwa nini?
What
Mm.
Akaniambia ana wiki
is the problem?
Mm.
hasimami,
She had 1 week she cannot stand.
Ndio.
anatembea kwa shida.
She walked
Ndio.
Kwa hiyo mpaka wamsaidie
in trouble until they assist
Ndio.
aende darasani,
her to go to
Ndio.
akae kidogo,
class,
Mm.
wenzake wamrudishe.
for people to bring her back.
Wiki hajaamka.
In a week, she could not walk.
Hawezi kutembea vizuri.
She could not walk well.
Hawezi kutembea vizuri.
Ndio. Nini kikatokea?
What happened?
Nikamwambia
Mm.
I asked her,
naomba basi unipe niongee naye.
Mm.
give me to talk to her.
Akaniambia hapana, mimi niko huku kwa mwalimu,
Ndio.
I'm here at the teacher.
yeye yuko bwenini.
Ndio.
He is in the...
Nikamwambia naomba basi umpelekee simu niweze
Ndio.
Take the phone to her for me to talk
kuongea naye.
Ndio.
to her.
Akaniambia hairuhusiwi.
Ndio.
It is not allowed.
Nikamwambia uweze kunipa hata mwalimu basi nikaongea naye.
Can you connect me to her teacher for me to speak to her?
Mhm.
Akaniambia subiri kidogo.
I wait a bit.
Ndio.
Nikakaa kitu kama nusu saa.
Mm.
I said like 30 minutes.
Roho yangu ikaendelea kuniuma kweli.
My spirit was
Mm.
Nikamwambia, nikampigia tena.
in pain. I call again.
Ndio.
Akaniambia bado, kienda nitakwambia.
And he told me,
Mhm.
when I go, I'll tell you.
Nikatulia.
I waited.
Nikawa nimemwambia baba yake,
I tell our father,
Ndio.
nikamwambia nimepigiwa simu Paula, mtoto anaumwa.
I was called, my daughter is sick.
Ndio.
Nikamwambia namba iliyotumika kuongea naye ni hii hapa.
Mm.
They call me from the school.
Akachukua akawapigia.
Mm.
Call them from the school.
Akamwambia naomba basi nipe niongee naye.
Mhm.
He asked them to connect her to her daughter in school.
Akamwambia, wakasema hapana,
Mm.
They say they refuse.
bado muda.
Mm.
The time is not yet.
Akamwambia mnachukua muda gani?
Mm.
What time does it take?
Akasema subiri tutakwambia.
Ehe, baada ya kumpata sasa ikawaje?
Wait a bit, we'll tell.
Baada ya kumpata,
Ndio.
After find my daughter,
maana tulichukua kwa muda kweli kumpata, nikamwambia naomba ufanye njia yoyote umpate basi.
we struggle to find her.
Ndio.
Akaniambia sawa.
Mm.
Akaenda kule bwenini,
Mm.
They go there.
akamuita,
Mhm.
They found her.
akasema hawezi kuja.
Mm.
Say she couldn't come.
Nikatumia namba ya matron kuongea naye.
I used
Akaniambia sipo shule, mimi naumwa.
Ndio.
Nikaongea na mtu mwingine, akasema ngoja niwatumie namba nyingine. Akamtumia mtu mwingine, akampelekea simu.
Mhm. Mm.
take the phone to her.
Nikaongea naye, nikamwambia kwa nini wiki nzima usemi?
Mm. Mm.
Why the whole week you didn't tell us that you are sick?
Akaniambia haina shida, nilikuwa nikwambie.
I said, there's no problem.
Mm.
I was about to inform you.
Nikamwambia sawa. Akaniambia naomba uniombee.
Mm.
The daughter asked for the mother to pray.
Nikamwambia mimi huwa nakuombea kila siku, na hapo ulipo
I pray for you always.
Mm.
Mungu ni mwema, utatembea.
You will walk.
Amen. Amen.
Tukakaa, nilipofika jioni akaniambia kwanza unakumbuka leo kwenda kwa baba?
Mm.
Do you remember they were to go to the service?
Nikamwambia nakumbuka, ninaenda.
To the service. I'm going to the service.
Akiwa na maana kuja kwenye ibada hapo, sawa.
To come to attend the service yesterday.
Aha.
Nikamwambia naenda.
Ndio.
I'm going to the service.
Ndo nilipofika hapa kwa kweli nilimlilia Mungu wangu.
Mm.
When I reach here, I cry unto God.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Mm.
I thank God.
Asubuhi
Mm.
In the morning,
amenitafuta,
Uh-huh.
my daughter found me, called me, and he told me
amesema anaendelea vizuri na
Ndio.
he's doing well, and she
anatembea.
Anatembea.
is walking. She
Wow.
Anatembea.
is doing well, and her daughter was healed.
Sasa
Celebrate Jesus.
binti yako anaumwa.
Same.
Ana wiki hajaamka kitandani.
Amen.
Yes.
Nikamwambia naomba umpelekee simu, mimi ni mtumishi wako.
Take the phone to her. I'm the man of God.
Nikamwambia huyo ni binti yangu, mpelekee simu.
Take the phone to her.
Nataka asimame.
I want her to stand.
Akaniambia mtumishi, nakula, subiri nimalize kula. Nikamwambia ingekuwa ni mtoto wako ungepaa.
She told, man of God, I'm eating. Wait me for me to finish it.
Nikakata simu. Wakanipigia baadaye.
They call me later.
Nilipopokea tu nikamwambia kwa jina la Yesu,
I answer and I say in the name of Jesus, Stand up.
simama. Ndipo tu nilimwambia. Nikasikia kama mtu anayetoa miguno ya maumivu, nikasema hayo maumivu hayapo.
I said that pain is not there.
Wewe ni mzima.
You are healed.
Kama mimi ni babako,
If I'm your father,
simama na uondoke kitandani.
stand up and walk.
Akasimama akatembea.
He stand up and walk.
Mimi nikakata simu.
I hang up.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Kama una mgonjwa au unatutazama, una shida yoyote, kwa neema ya Kristo Yesu Bwana, ninatamka mifupa yako ikawe hai.
If you are sick and you are watching us and you are sick, by the grace of the Lord Jesus, I release healing.
Natamka afya yako ikawe hai.
Receive your healing.
Natamkia biashara yako ikawe hai.
Receive your success.
Natamkia ndoa yako ikawe hai.
Receive your healing in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Amen.
It is done.
EMMTV, God with us.